Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwaliko ambao tunausikia leo katika simulizi la Injili. Ninawaalika katika nafasi hii kuyatafakari maandiko matakatifu yakiongozwa na simulizi hili la Injili. Lakini tunaporejea somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Nabii Zekaria, tunasikia Nabii Zekaria katika uaguzi wake akiwaalika mabinti wa Yerusalemu wafurahi na kushangilia. Kwa maneno yake anasema, tazama mfalme wako anakuja kwako. Mna kila sababu ya kushangilia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu Bwana wetu, uaguzi huu wa Nabii Zekaria ulitimia katika Yesu siku ile ya Matawi. Watu wa Yerusalemu, mabinti wa Yerusalemu walifurahi na kumshangilia Kristo wakati anaingia Yerusalemu kwenda kutamasisha fumbo la wokovu wetu. Na hivi yale ambayo alitabiri Zekaria yanatimia katika Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tunaporejea simulizi la Injili, tunasikia Kristo Yesu leo akitualika, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na maneno haya anayasema baada ya sala yake ya kumshukuru Baba yake. Ndugu zangu, ukitaka kuelewa vyema sehemu hii ya Injili, basi hauna budi kusoma haya nne za mwanzoni kule juu. Haya nne zinazotangulia Injili ya leo zinaeleza au zinamwonyesha Yesu akilaumu miji mitatu ya Korozaini, Betsaida na Kapernaum. Anawalaumu kwa nini? Anawalaumu kwa sababu ya kutokuamini mafundisho yake, lakini anawalaumu kwa sababu ya kutokuamini miujiza ya Kristo. Na sasa baada ya laumu hii anakuja sasa anamshukuru Mungu. Anamshukuru Mungu kwa nini? Anamshukuru Mungu kwa wachache waliomwamini, na hawa ni pamoja na mitume wake na wafuasi wake wengine. Hao ndio anaowaelekeza sala hii tunayosikia katika sehemu ya kwanza ya Injili ya leo. Kwa nini Yesu anamshukuru Baba yake? Anamshukuru Baba yake kwa zawadi ya imani, kwa zawadi ya kitubio ambayo aliwapa mitume wake, watu duni kabisa, wavuvi, wakulima, watu wanyenyekevu. Hawa wako tofauti sana na Mafarisayo. Hawa wako tofauti sana na waandishi. Mafarisayo na waandishi walikuwa na kiburi, walijikweza, wakakosa unyenyekevu, walijiona kwamba wanajua kila kitu, wanaweza yote. Hawa ni wasomi. Kwa hiyo Yesu ashukuru kwa ajili ya hawa, bali anashukuru kwa ajili ya wale wachache wanaomwamini, wale wenye imani na wale ambao wamefanya toba katika ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Lakini hawa wengine hawa wanalaumiwa kwa sababu ya kujifanya kwao wanajua wakati hawajui. Usomi wao unawafanya kuwa vipofu. Ndugu zangu, yawezekana pia hata sisi katika nafasi moja au nyingine tunaweza kuwa vipofu. Tunaweza kufikiri kwamba tunajua yote, tunaweza kufikiri kwamba tunaweza yote na kwamba Mungu si lolote, si chochote. Hapo tunapotoka. Na unyenyekevu, Kristo Yesu anasema huko kwa watu ambao Mungu amewafunulia. Anasema hivi, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Maana yake hawa mitume walifunuliwa na Yesu Kristo mwenyewe. Mungu anawafungulia na anawafunulia mambo mbalimbali watu wanyenyekevu. Na hili tujifunze hata sisi katika siku hii ya leo. Tukitaka kutambua mapenzi ya Mungu, tukitaka kuijua imani yetu, ni lazima tuwe wanyenyekevu. Ni lazima turudi kwa Mungu na kumwachia Mungu tuishi kadiri ya mapenzi yake. Baada ya kusema hayo, alafu Kristo Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kristo anawaalika tena mitume wake. Kristo anawaalika pia watu wote wanaomtafuta Mungu, wote wanaolia sababu ya huzuni ndani ya dunia hii, wote wanaopata taabu ya upweke na wale wote wenye mahangaiko. Kwa maneno mengine pia Kristo Yesu Anatualika hata sisi tuliochoka na kulegea na matatizo ya maisha yetu. Tuko watu humu ndani, tuna matatizo yetu, tuna mahangaiko yetu. Leo Kristo anatupa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Wako watu wenye matatizo ya kifamilia, matatizo makubwa kabisa, magomvi ndani ya familia. Nenda kwa Kristo Yesu, huo ni mzigo. Mume wako anarudi saa 6 za usiku, hajui watoto wamekula nini, huo ni mzigo. Nenda kwa Yesu Kristo. Wako pia akina mama ambao hawawezi kutimiza wajibu zao kama za kifamilia. Hayo pia ni matatizo ndani ya familia, hiyo pia ni mizigo. Tunao watoto katika familia zetu, wengine wamepinda hata tabia, wako wavuta bangi, watu wa madawa ya kulevya, malezi yako duni. Hayo yote ni matatizo ambayo tunapaswa kumwelekea Kristo Yesu. Tuna matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali yako katika ulimwengu huu wa leo, shida mbalimbali, watu wana hali ngumu pia ya kiuchumi katika nafasi nyingine, vijana pengine hawana kazi, kule makazini hapo mahangaiko pia, watu wengine biashara haziendi. Unaenda kwa nani katika mahangaiko haya? Unaenda kwa nani? Je, biashara haiendi vizuri, lazima uende kwa waganga wale wengine, au lazima uwe na hirizi? Kazini mambo hayaendi vizuri, unamkimbilia nani? Katika taabu sasa, shida na mahangaiko kama haya, ndio Yesu sasa anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Humu ndani tuna mahangaiko mengi sana, tuna shida nyingi sana, tuna mizigo mingi sana. Tunaalikwa na Kristo Yesu leo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Twende kwa matumaini kwa Kristo Yesu, naye atatupumzisha. Pengine wakati mwingine hatutaki kupokea mwaliko huu. Mara moja nakumbuka simulizi moja. Nyakati zile wamisionari wanaingia mwanzoni kabisa. Misionari mmoja ameenda kusali outstation Vigangoni. Wakati anarudi amekutana na wazee wawili. Wamebeba mizigo yao, mafurushi yao makubwa kabisa, wamechoka. Misionari huyu akasema, hapana, nitasimama ili niwapatie lift, niwapatie msaada. Akasimama akawaambia wazee, ingieni ndani ya gari muendelee na safari. Wakaingia ndani ya gari, ilikuwa pika. Akaendelea na safari. Sasa baadaye anaangalia kwenye kioo huku nyuma, anakuta wale wazee wamekaa kwenye gari, lakini mizigo yao bado iko kichwani, wameng'ang'ana nayo, iko kichwani pamoja na mashimo yote, wanayumba yumba, lakini mizigo hawataki kuachia mizigo. Yule misionari akasema, hivi hiki ninachokiona ni sahihi au sio? Baadaye ameangalia tena akasema hivi, akaona vivyo hivyo. Akasimamisha gari, akateremuka, akamwambia wazee, mna matatizo gani? Nimewapa msaada kwa sababu mmechoka. Sasa naona bado mna mizigo. Akasema, baba, huu msaada umetupatia sisi tusio na mizigo yetu. Sasa kuna watu ambao tumeingia katika kanisa hili, tumepewa lifti na Yesu Kristo, lakini bado tunang'ang'ana na mizigo yetu ya dhambi. Tuko humu lakini bado tumeshika na mahangaiko yetu, hatutaki kuachia. Kristo Yesu anatuangalia, jamani, acheni. Sisi tumeng'ang'ana, tuna mizigo yetu ya dhambi, tutaachia lini? Kristo Yesu anatuambia achaneni na hiyo mizigo, achaneni na hayo mafurushi, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, huo ndio mwaliko wa Kristo Yesu katika siku hii ya leo. Aidha anatuambia tunapoacha mizigo hiyo tujitie nira yake. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa maneno mengine, tujitahidi kuwa Wakristo na kushika mafundisho yake. Nira yake ni mafundisho yake, tuyashike mafundisho yake. Kwa kiasi gani tunashika mafundisho yake na kwa kiasi gani tunazingatia mafundisho yake? Tunatakiwa tujifunze sasa kutoka kwa Kristo Yesu. Ndugu zangu, dunia ya leo inashuhudia mambo mengi sana, na pengine wakati fulani unaweza kusema dunia simama nishuke. Kuna mambo mengi sana, kuna ugumu wa maisha huko, viko vishawishi vya shetani, viko vinatusumbua, viko vishawishi vya watu wabaya bado wanatusumbua, na pengine tabia zetu mbaya zimepamba moto, utovu wa maadili na mengine yote, hadi unajiuliza hii ndio dunia ambayo ameanzisha Mungu? Na pengine mambo haya yanaweza kusababisha kuyumba kwa imani yetu ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Tunaalikwa leo kuwa Wakristo waaminifu. Tunaalikwa leo kuwa Wakristo tunaweza kulinda mwanga wa imani unaotuongoza Katika hatua ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na haya yote yanawezekana kama tunajitia nira ya Kristo, kama tunashika mafundisho yake. Ndugu zanguni, tuombe katika siku hii ya leo neema za kiroho na kimwili tunazohitaji. Tutumie mwaliko huu wa Kristo Yesu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Huu ndio mwaliko ambao Kristo Yesu anatualika. Katika hilo basi tujifunze unyenyekevu wa moyo. Tuende kwa Kristo Yesu, tumkabidhi na kumwambia Kristo, tunakuja kwako. Yawezekana katika nafasi moja au nyingine tumeanguka, tunakuja kwako sasa na tunaiacha mizigo yetu tukakufuata daima. Na hii ndiyo njia ya kumfuata Kristo na kuelekea katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Basi tupunguze na tuache mizigo hiyo mingine yote ili tuweze kuendelea vyema katika safari yetu ya kumtafuta Mungu na kuelekea katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo.